Nikawa kama nimestack hivi. Yule kijana akaniambia, vipi kwani? Nikamwambia hapana, hakuna shida, nilitaka tu kuthibitisha. Akaniambia sawa. Mimi nikainuka nikatoka mule ndani ya ile ofisi. Nilipotoka nikawa natembea huku najiuliza maswali. Nikajiuliza, ina maana Abdallah Kondo Stumai ndio mmiliki wa hivi vitu nilivyoviiba, au yeye alikuwa mwenye nyumba tu, lakini vitu vilikuwa vinamilikiwa na mtu mwingine? Nikajiuliza, ina maana Abdallah pesa yote aliyoipata kwa kuuza nyumba ndio imeisha mpaka kufikia hatua ya kukosa pa kwenda na kukosa cha kufanya, mpaka kufugwa na Sara, tena katika mazingira yale ya udanguro kwenye ile nyumba. Nikajiambia hapa kuna haja ya kumtafuta Abdallah Stumai ili nizungumze naye, nimuulize kuhusu aliyekuwa anaishi kwenye nyumba yake kabla hajaiuza, nijue ni nani, na kama alikuwa ni yeye mwenyewe nimuulize kuhusu kilichotokea mpaka mimi kutoonekana kwa miaka yote hiyo na kuziona sekunde chache tu za kuingia kuiba na kutoka, kumbe ni miaka 22. Basi nikawa natembea kurudi kule kule nyumbani kwa kina Sara kule bondeni, ili niende kumuuliza Sara kuhusu mume wake na kumweleza kuhusu nyumba niliyoiba vitu ilikuwa ni nyumba ya bwana yake Abdallah Kondo Stumai. Basi nikatembea mpaka nikafika njia ya kupita kushuka bondeni nyumbani kwa kina Sara. Ile njia ni kichochoro ambacho hamwezi kupishana watu wawili. Akipita mmoja ni lazima mmoja asubiri. Basi kabla sijaingia nikaona kuna mama mtu mzima ameingia kwenye kile kichochoro kutokea upande ule wa bondeni. Ikabidi mimi nisubiri apite ndio mimi nipite. Basi nikasubiri yule mama akatembea mpaka akafika pale niliposimama. Aliponiona akawa kama ameshtuka hivi, akaniuliza kwa mshangao, wewe ni mtoto wa marehemu mzee Mwishe? Nikamwambia ndio. Halafu na mimi kwa mshangao nikamuuliza, kwani wewe nani? Akaniambia mimi Mwanamkasi, umenisahau? Nikashtuka, nikamuuliza Mwanamkasi? Mwanamkasi Mitindo? Akaniambia ndio. Wewe ni? Nikamwambia mimi Salum. Akaniambia wewe za siku upo hai wewe? Nikamwambia ndiyo nipo hai. Akaniambia dada yako alikuwa analia sana kila akikukumbuka, alikuwa analia mno. Ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Nikamwambia nilikuwepo, matatizo tu ya dunia. Kisha nikamwambia ndio nimerudi kutoka nilipokuwa leo, na hapa unavyoniona hakuna popote ninapopajua. Kwanza nimekuwa kama nimechanganyikiwa jinsi hapa mtaani palivyobadilika, yaani sijui chochote. Akaniuliza, kwa hiyo umetokea Mbagala au? Nikamwambia hapana, hata nyumbani kwenyewe sipajui, yaani sijui chochote kuhusu familia yangu, hata kuhusu kifo cha baba na kaka Saidi ndio nimeambiwa leo. Nilikuwa sijui chochote na sijui chochote mpaka sasa kwa kweli. Mwanamkasi akaniambia, kwani wewe ulikuwa wapi? Nikamwambia ni stori ndefu sana. Wewe unajua kina dada Zena walipohamia baada ya kutoka hapa. Yule dada akakaa kimya kwa muda, kisha akaniambia walipohamia baada ya kutoka hapa napajua, Lakini halafu akakaa kimya tena kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia walipauza pia baada ya mama yenu na yeye kufariki, wakagawana, kila mtu akachukua pesa yake na kila mtu akaenda kufanya maisha yake. Sasa kuanzia hapo ndio hata Zena naye nikapotezana naye, sikumuona tena mpaka leo, na sijui hata amehamia wapi, lakini nilisikia kuwa sijui Kongowe, kitu kama hicho. Mimi nikawa nipo kimya, moyoni nikajiambia ina maana na mama yangu naye amekufa. Basi nikajikuta tu machozi yananitoka. Yule mama akanishika bega, akanivuta pembeni, akanikalisha kwenye kibaraza, akaniambia nyamaza, usilie, ndio ukubwa huo na ndio maisha. Nikamwambia asante, lakini sikutegemea kabisa kama familia yangu inaweza kupeperuka kiasi hicho. Dada Mwanamkasi akaniuliza, kwani wewe ulikuwa wapi Salum? Nikamwambia mimi nilikuwepo, ni stori ndefu sana. Akaniuliza ulikuwa wapi? Wewe niambie, maana sisi huku mpaka hitma tulifanya tukijua umesha kufa. Nikamwambia kiukweli dada yangu, mimi mwenyewe hata sielewi. Akaniuliza hujielewi na nini? Nikamwambia hata nikikueleza ukweli ulivyo sijui kama utanielewa. Dada Mwanamkasi akaniambia wewe nieleze tu, nieleze ukweli, mimi ni kama dada yako, nieleze tu, hujui nitakusaidia vipi, ulikuwa wapi na nini kilichokukuta kwa miaka yote hiyo. Mwanamkasi alikuwa ni rafiki kipenzi sana wa dada yangu mkubwa ambaye ndiyo mkubwa kwetu kuzaliwa, dada Zena. Alikuwa anakuja nyumbani kwetu anashinda muda wote, walikuwa ni marafiki sana. Nilipomuona nilihisi kama nimemuona dada yangu Zena. Basi nikamueleza Mwanamkasi kila kitu kilichonikuta. Akaniuliza inawezekanaje? Kisha akaniuliza TV yenyewe na kingamuzi ndio hivi ulivyovibeba? Nikamwambia ndio. Akaniambia huu ni ushahidi kuwa siku uliyoiba kweli ni miaka 22 iliyopita, kwa sababu hivi ulivyovibeba sasa hivi huwezi kuvipata, ni vitu vya zamani sana. Akaniuliza inawezekanaje sasa miaka 22 yote hiyo sio bure, kuna uwezekano mkubwa sana kuna uchawi ulifanyiwa sababu ya wizi. Nikamuuliza na nani na kivipi? Akaniambia huko ulikoiba sio bure, anavyoona yeye kwa 90% huko ndio kutakuwa kulinipoteza kwa miaka yote hiyo. Kisha akakaa kimya, akawa ananiangalia tu huku ananiambia pole sana mdogo wangu, pole mno, na kama bado utakuwa hujapata mawasiliano yoyote kuhusu ndugu zako, basi usiku wewe njoo nyumbani, kuna chumba pale unaweza ukalala. Nikamwambia sawa, nitashukuru sana dada. Kisha nikamwombea dua, nikamwambia barikiwa sana. Mwanamkasi akaanza kunishauri, akaniambia lakini pia unatakiwa uende kaburini kwa baba yako ukadhuru, ukamwombee na dua, hata kaburi la mama yako kote unatakiwa ukadhuru na uwaombee dua wazee wako, sababu wakati wote wanazikwa wewe haukuwepo. Hiyo inaweza ikakusaidia kufungua mambo yako na kufanya hayo usiyoyaelewa ukayaelewa. Nikamuuliza dada Mwanamkasi, wewe unajua makaburi yao yalipo? Dada Mwanamkasi akaniambia ndio, si wamezikwa hapo kwenye makaburi yetu?
Na mara zote Zena alipokuwa anakuja kufagilia makaburi, alikuwa anakuja nyumbani kwetu kwanza, halafu naenda naye makaburini. Nikamuuliza lini utakuwa na muda? Akaniambia sasa hivi natoka, nitarudi usiku, kiza kitakuwa kimeshaingia. Asubuhi kesho Mungu akipenda tutaenda. Wewe njoo nyumbani, nitakupeleka. Naamini ukienda ukaombea dua, kuna namna mambo yako yatakuwa sawa, utapata baraka. Nikamwambia sawa. Yule dada akaniambia okay sawa, akaondoka. Mimi nikaingia uchochoroni, nikapiga hatua nikashuka kule bondeni nyumbani kwa kina Sara. Kufika nikagonga mlango, binti yangu akaja kufungua. Alipofungua nikaingia mule ndani, nikaweka ile TV na kingamuzi chini, nikavuta kistuli kile kile nilichokuwa nimekalia mwanzo, nikakaa. Kisha nikamuuliza yule binti yangu, mama yako yupo wapi? Akaniambia yupo. Nikamwambia niitie. Akaniambia anakuja. Kisha akapiga hatua akaenda uani. Mimi nikawa nimekaa pale kwenye kistuli. Nikakaa kwa muda wa kama dakika 10 hivi. Nikaona hakuna anayekuja. Nikainuka, nikapiga hatua na mimi kuelekea uani. Kufika nikamkuta yule binti yangu ameshika bangi, anasokota ili aanze kuvuta. Nikamuuliza, umeniambia mama yako anakuja, mbona simuoni? Akaniambia msubiri anakuja. Nikamuuliza anakuja yupo wapi? Na umemjulisha kama mimi namuita? Ghafla nikasikia mlango unafunguliwa. Nikarudi kwenye korido. Kurudi nikamuona Sara akitoka kwenye chumba akiwa na mwanaume. Yule mwanaume alipotoka moja kwa moja akaelekea mlangoni, akafungua mlango, akaondoka. Sara akaniuliza umerudi? Mimi kwa mshangao nikamwambia na wewe una. Kabla sijamaliza akanikatisha, akaniambia wewe sema unataka nini? Nimeshakwambia maisha ulivyoyaacha wakati unaondoka sivyo yalivyo. Nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha nikamwambia nina shida na wewe. Akaniuliza shida gani? Nikamwambia nina shida na mwanaume wako. Sara akaniuliza mwanaume wangu yupi? Nikamwambia Abdallah. Akacheka, kisha akaniuliza Abdallah Stumai huyu huyu? Nikamwambia ndiyo. Akaniuliza unamtaka wa nini? Ye mwenyewe hajiwezi, tunamlea, ataweza kukusaidia wewe? Nikamwambia ulinishauri niende kule nilipoiba hivi vitu, nikamtafute mwenye hivi vitu. Nimehangaika sana mpaka nimefanikiwa. Sara akaniuliza kwa shauku, sasa Abdalla Kondo Stumai wewe wa nini? Nikamwambia nilipoenda kuiba hivi vitu kule mtaa wa Luiko, nyumba niliyoiba hivi vitu ndio ilikuwa nyumba ya Abdalla Kondo Stumai. Sara akaniuliza unasemaje? Nikamwambia ndio, nyumba niliyoingia kuiba hivi vitu ilikuwa nyumba yake. Sara akasema kwa hiyo hivi vitu vinaweza kuwa vyake? Nikamwambia sijui, sababu sina uhakika kama wakati naingia alikuwa anaishi yeye mwenyewe au alikuwa amepangisha mtu, kwa sababu mimi niliingia katika mlango mmoja tu nilioukuta wazi. Sara akaniambia sidhani kama vitakuwa vyake. Nikamuuliza kwani yupo wapi? Sara akaniambia yupo maskani kwake huko. Nikamuuliza maskani kwake ni wapi? Akaniambia maskani kwake ni Lebanoni. Nikashtuka, nikamuuliza Lebanoni? Sara akaniambia ndio.
Nikamuuliza, ina maana ni mtumiaji wa madawa ya kulevya? Sara akaniambia ndio, na bora ingekuwa ni unga ambao unaujua wewe. Sio unga. Siku hizi kuna kitu kinaitwa loop. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia ni kilevi hicho, ni zaidi ya unga, na mtu akikianza hawezi kabisa kuacha. Mpaka sasa bado hakijapatiwa namna ya kumfanya mtu aache. Ni kilevi chenye uraibu mbaya sana kuliko kilevi kingine chochote kile. Nikabaki kimya kwa muda. Sara akaniambia, wewe hujiulizi ni mwanaume gani anaweza kukubali kuishi na mimi katika mtindo huu wa maisha ninaoishi? Nikamuuliza, kwa hiyo nikienda Lebanoni namkuta? Sara akaniambia nenda, yupo, humkosi, hana sehemu nyingine ya kwenda. Basi mimi nikainua ile TV na kingamuzi, nikapiga hatua, nikatoka moja kwa moja nikaelekea Lebanon. Lebanoni ulikuwa ni mtaa uliokuwa bondeni kabisa karibu na mto. Ulikuwa ni mtaa maarufu sana kwa uuzaji wa madawa ya kulevya. Mimi nilikuwa naenda sana huko kununua bangi enzi zangu. Basi nilipofika Lebanoni nikakuta kuna watu wengi, pamebadilika, limekuwa ni eneo lenye miti mingi. Halafu 90% ya wale watu ni weupe kwa rangi, weupe sana, yani wote ni weupe, na walikuwa wametoa macho kama wanaangalia kitu kwa umakini. Wakati nashangaa kile nilichokuwa nakiona, nikasikia naitwa jina langu na sauti nzito. Kuangalia nikamuona mtu mwenye rasta zenye mvi. Nikakaza macho kuangalia ni nani, lakini sikumjua yule mtu. Yule mtu akanikimbilia na kuja kunikumbatia huku akiniuliza, ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Mimi nikawa namwangalia kwa kumshangaa. Akaniambia, Biro hapa. Nikashangaa sana. Biro alikuwa ni rafiki yangu kipenzi, alikuwa ni mwizi mwenzangu, mtu wangu wa karibu sana. Nikamuuliza, vipi, mbona hapa? Akaniambia, ah, maisha bwana, si unajua miaka imeenda, tumeshakuwa watu wazima. Kwa hiyo mimi ndio nipo hapa, ili ndo goli langu, mimi ndio nauza hapa, na wauzia hawa jamaa madude yao. Kisha akaniuliza, vipi, ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Kabla sijamjibu nikamuuliza, mbona watu wote hapa weupe? Biro akaniambia, hii kitu wanayokula inaitwa loop, unaijua? Nikamwambia hapana, ndio naisikia kwa mara ya kwanza. Akaniuliza, kwani ulikuwa wapi miaka yote hiyo mpaka huijui hii kitu? Na mbona una hizi vitu za kale za nini tena wewe? Nikamwambia tutaongea. Hiyo loop ndio inafanya wanakuwa na rangi nyeupe. Biro akaniambia loop ni madawa mapya ya kulevya, ni matamu mara 10 ya unga unaojua wewe, na yana uraibu mbaya sana. Lakini pia ukitumia lazima ngozi yako iwe nyeupe, yani ni kama wanajichubua. Hata uwe mweusi kiasi gani, lazima ubadilike rangi uwe mweupe. Ni madawa ambayo yana madhara mengi sana ya ajabu, lakini ndio hivyo, ukishayaanza hujali kabisa hayo madhara. Wewe utakachojali ni uyapate tu, kwa sababu alosto yake haielezeki. Ukikosa unakufa kabisa. Nikaguna kwa mshangao, kisha nikamuuliza ni madhara gani mengine? Akaniambia loop inapelekea mtu anayeitumia kuwa na hamu ya kuingiliwa kinyume na maumbile, kuwa shoga. Na hawa wote unaowaona hapa wako hivyo. Huo Ndio ubaya wa hii kitu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.